Siku ya pili ambayo tutatembelea jimbo la Kinondoni, tutakuwa na miradi pia kama 8-9 hivi. Mradi wa kwanza ni ujenzi wa kiwanja cha mpira pamoja na maduka ya biashara unaofanyika kwenye kata ya Kijitonyama eneo la Mwenge. Ujenzi huu unagharimu fedha za mapato ya ndani ya manispaa bilioni 4.5. Tayari ujenzi unaendelea, fedha yote ipo, ilishatengwa kwenye bajeti na ipo, na tutakwenda kuukabidhi huu mradi kwamba ni miongoni mwa miradi ambayo iliahidiwa na chama na sasa utekelezaji wake unaendelea vizuri. Tunaamini mpaka mwezi wa 8 mwishoni mradi huu utakuwa umekamilika tayari kwa kuanza matumizi. Lakini pia tutaenda kukabidhi na kutembelea mradi wa ujenzi wa kituo cha mabasi Mwenge kwenye kata hiyo hiyo ya Kijitonyama. Na mradi huu pia unagharimu bilioni 2.5 na hizi ni fedha za mapato ya ndani ya manispaa. Mradi huu pale Mwenge unahusisha stendi ya daladala, lakini pia kutakuwa na stendi ya bajaji, kutakuwa na maeneo ya wafanyabiashara wadogo na eneo kwa ajili ya maduka. Tunategemea kuwa na maduka zaidi ya 300. Na tumeweka wote mnajua Mwenge ndio eneo ambalo wakina mama wote sasa hivi wanaotaka kupendeza wanaenda kusukia nywele zao pale kwa kiwango kikubwa. Sasa ukiwaona wanaposukwa wanasuka sana sana wanafanyia ususi kwenye vibaraza vya nyumba za watu. Kwa hiyo sisi tumejenga jengo ambalo litakuwa na eneo maalum juu kwa ajili ya huduma ya wakina mama hawa kufanyia shughuli za ususi kwenye eneo hilo. Kwa hiyo ni eneo ambalo litakuwa zuri na la kisasa. Lakini pia tutatembelea soko la Sinza Afrika Sana. Afrika Sana kama mnavyojua ni kituo, ni center ambayo wengi walikuwa wafanyabiashara wa matunda na mboga mboga walikuwa wanafanya biashara pale. Zamani ilikuwa ukifika pale ili uingie kwenye soko lazima uiname, uingie kwenye mabati yaliyochakaa, tena una uhakika wa hilo paa kama litakuacha utoke ukiwa salama. Lakini sasa manispaa ilipeleka fedha ikaboresha eneo lile na sasa limekuwa eneo la kisasa, ni soko zuri ambalo mtu ukifika hata na tai yako unaweza kwenda kununua nyanya, vitunguu na vitu vingine na kurudi nyumbani kwako ukiwa bado nadhifu. Kwa hiyo tutatembelea pale na kulikabidhi soko hilo ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Tutapitia ujenzi wa barabara ya Moroko Mwenge yenye urefu wa kilomita 4.2. Na hii itakuwa ni moja ya barabara tu ambazo tutaitumia kama simbo kukabidhi miradi yote ya barabara ambayo imejengwa kwa kipindi cha miaka 5 ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni. Kama mnavyojua tumejenga barabara nyingi. Hii barabara ya Makanya kutoka hapa Magomeni kwenda mpaka Sinza pale Kijiweni, wote mnajua ilikuwa kupita miaka 3-4 iliyopita ilikuwa kama vile umepewa adhabu ya kwenda unakoenda, lakini sasa hivi unateleza tu. Ukipita hapo Tandale sasa hivi tumemimina zege kwenye barabara za mitaa zote. Ukienda Mwananyamala huko kote tumepitisha barabara za lami. Ukipita Kijitonyama kwenye zile barabara za makumbusho, Akachube, wengi walikuwa wananiuliza zamani, hivi Akachube itakuja kweli kuwekwa lami ikapitika? Lakini sasa hivi ukipita Akachube unaona ilivyo. Lakini tunajenga njia nne barabara ya kutoka Bamaga kwenda mpaka Shekilango upande wa Morogoro Road. Tunajenga mto Sinza kwa maana ya mto Ng'ombe. Yote hii ndiyo miundombinu tunayoizungumzia, na kwa ajili ya kuikabidhi tumeichukua hii barabara moja ya Moroko Mwenge yenye urefu wa kilomita 4.2 kama simbo, kama alama ya kukabidhi miradi yote ya barabara. Tuna barabara tunaijenga hapa Kinondoni kutoka inaitwa Rashid Road au ilikuwa inaitwa Kivulini zamani, inaanzia upande huu wa msikiti wa Bakwata kwenda upande wa pili kule wa Biafra. Zote hizi barabara tutazitumia, tutazikabidhi through hii barabara moja ambayo ni ya Moroko kwenda Mwenge. Lakini pia pale Mwananyamala hospitali. Mwananyamala hospitali ilipandishwa hadhi kama nilivyosema awali, kutoka kuwa hospitali ya wilaya ya Kinondoni kwenda kuwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kinondoni. Sasa ilivyopandishwa hadhi Ilikuwa bado ina majengo yale yale ya level ya wilaya. Lakini sasa tuishukuru serikali chini ya rais wetu, tuliletewa fedha za kutosha around 2 bilioni 2, zikiwa ni fedha kwa ajili ya ujenzi pamoja na ununuzi wa vifaa kwa ajili ya ujenzi wa jengo la ghorofa 5 kwa maana ya 1+4 juu, na lengo ni kuhakikisha jengo hilo linatumika kwa ajili ya kuongeza vitanda 100 vya kina mama vya huduma ya mama na mtoto, lakini pia kuwa na eneo la huduma binafsi naita private service kwa ajili ya watu ambao watahitaji huduma hiyo. Kwa sasa hivi pale hakuna eneo ambalo lilikuwa lina uwezo wa kutoa huduma hiyo, na kwa hiyo ujenzi unaendelea vizuri na naamini sasa hivi wako kwenye hatua za finishing, ikiwa ni pamoja na kuweka vifaa vya kuzimia mifumo ya kuzimia moto, mifumo ya AC na vitu vingine. Kwa hiyo tutapita hapo nayo kukabidhi kwa chama, kwa sababu ndio iliyotupa maelekezo kupitia ilani yake kutekeleza miradi hiyo. Lakini pia tutapita kituo cha afya Kigogo kama nilivyoeleza hapa. Kituo hiki kilianzishwa kwa juhudi hivi karibu miaka miwili iliyopita kwa juhudi ya manispaa yenyewe ya Kinondoni. Zamani mwanzo kilikuwa ni eneo la kituo cha kulelea watoto kinaitwa Dogo Dogo Center. Manispaa ikanunua kwa shilingi milioni 400 majengo mawili pacha yaliyokuwepo hapo, na sasa tumeongeza jengo lingine la ghorofa 4 nyuma ambalo lina huduma zote za msingi zikiwemo maabara, tunafunga x-ray hapo, tutafunga ultrasound pamoja na wodi kwa ajili ya huduma ya mama na wodi kwa ajili ya akina mama na wanaume. Kwa hiyo ni kituo cha afya ambacho kwa kweli kina hadhi inayoridhisha sana. Nacho tutatumia, kimekamilika, kimeshaanza kutoa huduma, na siku hiyo ya tarehe 21 tutamkabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ili aweze kukikabidhi chama chetu ngazi ya mkoa, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Baadaye tutatembelea shule ya sekondari Mzimuni ambayo na yenyewe tumeijengea madarasa ya ghorofa moja, ili kwa sababu ya uhaba wa maeneo tumeona tuanze tuweke nguvu kujenga madarasa yanayoenda juu. Kwa hiyo napo hapo tumejenga madarasa hayo na tutayakabidhi kupitia ziara hiyo. Na mwisho tutahitimisha ziara yetu kwa kupita kwenye soko la Magomeni. Mkitoka hapa nje mkaangalia upande wa kushoto hapo, mtaona kuna jengo la kisasa sana limejengwa. Lina hadhi ya kisasa kuliko hata ofisi tunazokaa. Lakini jengo hilo linajengwa kwa ajili ya kuwawezesha wafanyabiashara ndogo na wafanyabiashara wa kati kupata maeneo mazuri ya kufanyia biashara zao. Na kwa hiyo huo ni mradi mmoja ambao kwa kweli kama ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inavyosema, iliahidi kwamba itaboresha maeneo ya kufanyia biashara kwa wafanyabiashara, na sisi tumetekeleza kwa vitendo. Tukianzia na hilo soko, tunaendelea na ujenzi Tandale, soko la Tandale, lakini tumeboresha pale Afrika Sana. Sasa hivi tunaendelea kujenga soko kule Mpiji, tunaboresha eneo lile la wengi wamezoea kuliita soko la nyuki pale Tegeta, ambalo mwaka huu wa fedha unaoanza tarehe 1 mwezi wa 7 manispaa imelitengea fedha za kutosha around 2 billion kwa ajili ya kulifanyia marekebisho makubwa ili liendane na hadhi ya eneo lile wananchi wanaozunguka eneo lile. Lakini pia nimesema tunajenga uwanja wa mpira pale Mwenge, lakini utazungukwa na maduka ya biashara. Na pale Mwenge pia tunajenga stendi ambayo pia itazungukwa na maduka ya biashara ya ghorofa moja moja. Yote hii ni kuonyesha dhamira ya dhati ya kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM kwa kipindi cha miaka mitano 2015 2020 iliyotuagiza kuboresha maeneo na ya utoaji huduma, lakini maeneo ya ufanyaji wa biashara.